Mheshimiwa Katibu Mkuu na msemaji mkuu wa serikali, wakati rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, moja kati ya vitu vikubwa na vitu vizuri kwa sisi wanahabari ni kuona namna ambavyo alifungulia vyombo vya habari ambavyo kabla hajawa rais wa nchi yetu vilikuwa vimefungiwa, akavifungulia na tukaendelea kuchapa kazi. Siku za hivi karibuni nimeona kuna baadhi ya vyombo vya habari tena vimeanza kufungiwa. Tuna online TV ambazo zimefungiwa, Jambo, Jamii Forum huwa wanafunguliwa, inafungwa tena. Nini kimebadilika hapa katikati?
Asante. Kwanza ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia kuna vyombo vya habari ambavyo vilinyimwa leseni kutokana na sababu mbalimbali, na Mheshimiwa Rais aliamua kwamba vyombo vya habari vyote vifunguliwe, vipewe leseni vikafanye kazi bila kujali makosa yalithibitika hayakuthibitika.
Ndio.
Kwa kifupi, waungwana tunasema Mheshimiwa Rais aliamua tufungue ukurasa mpya.
Mpya. Naam.
Kwa hivyo vyombo vikafunguliwa vikaanza kufanya kazi, na wote mtakuwa mashahidi. Ule mwenendo wa kufungia vyombo hatujausikia tena katika kipindi cha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ukiondoa matukio machache ambayo kama mnavyojua hata kwenye familia kule utakuwa na watoto, utakuwa na wanafamilia wengi, mmoja mmoja mtukutu hawezi kukosekana. Sasa kwanza, Mheshimiwa Rais ni muumini wa uhuru wa vyombo vya habari, ni mtu anayevipenda sana vyombo vya habari, na nataka niwaambieni vyombo vya habari, nyie wote mnafanya kazi ya habari, vimekuwa vikifanya makosa mengi, lakini approach yetu sisi imekuwa ni ya kuzungumza, kurekebishana na kusonga mbele. Ni makosa mengine ya wazi kabisa ambayo kwa mujibu wa sheria vinatakiwa vichukuliwe hatua tena ya kufungiwa, lakini kwa sababu tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais inatulazimu tuchukue mwelekeo wa engagement, kuzungumza nao na kusahihishana. Tena mtu anafanya makosa ambayo ukimuita yeye mwenyewe anasema kweli hili ni kosa. Sisi pale idara ya habari tuna rundo la mabarua ya vyombo vya habari vimefanya makosa. Tukisema tusimamie sheria leo tunaweza tukaamua kufungia vyombo vya habari hata 20, vikiwemo vyombo vya habari vikubwa mnavyovijua. Lakini kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuwa tufanye engagement, tunawaita, tunazungumza nao, tunawaambia wajisahihishe, wanarudia, tunawaita, wanarudia, tunawaita. Ukiona mpaka tumefikia hatua ya kufungia. Na pia kasomeni sana ile sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura namba 229. Ukiona mpaka tumefikia hatua ya kufungia chombo, maana yake kuna mambo sasa tukiendelea kuyaacha yanaleta madhara kwenye maslahi ya taifa na kwenye usalama wa taifa, yanaivuruga nchi. Sasa tusipochukua hatua hiyo, hata sisi upande wa serikali tutakuwa hatutekelezi wajibu na tutakuwa hatutendi haki kwa Watanzania, kwa sababu serikali pamoja na kutoa huo uhuru, lakini pia hakuna uhuru usiokuwa na wajibu na hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na mtu ukishamuita mara moja, mara mbili, mara kumi, sitaki kwenda kwenye details za baadhi ya vyombo, lakini hivyo navyovitaja tumeshavionya mpaka zaidi ya mara 10. Mpaka unafika mahali mtu ukimuita, ukikaa naye kuzungumza naye, yani hamna hata cha kuzungumza, kwa sababu yani unamwambia bwana vipi? Yani unauliza tu swali moja, bwana vipi? Bwana tuligafirika. Hasa uligafirika mara ya kwanza, umegafirika mara ya pili, mara ya 10, mara ya 15, unaendelea kuleta damage kwa serikali. Sasa hapo ndipo wajibu wa serikali, kama ilivyo kwa watu wengine wanaovunja sheria. Kwa sababu pia na sisi waandishi wa habari, mimi ni mwandishi wa habari, umenitambulisha, sijui ulikuwa unanipanga Oscar.
Kabisa. Najua.
Mimi ni mwandishi wa habari mwenzako, lakini sisi waandishi wa habari hatuko juu ya sheria, na sisi tuko ndani ya sheria. Na Watanzania ni vizuri wakumbuke kilichotokea nchi jirani. Tukileana sisi tunaweza tukasababisha tatizo kubwa kuliko hata watu ambao wameshika silaha huko mtaani. Na ni lazima sasa sisi serikali tuhakikishe tunasimamia maslahi ya taifa.
Pamoja na kuwa na vyombo vingi vya habari hapa nchini, lakini tuna vyombo vya habari pia vya kimataifa ambavyo vimekuwa vikifanya coverage ya Matukio mengi na miradi ya maendeleo ambayo inaendelea hapa nchini. Unadhani vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa na mchango gani chanya kwenye kusukuma hili gurudumu la maendeleo hapa nchini?
Vyombo vya habari vyote, viwe vya ndani ama vya nje ya nchi, vina mchango wake mkubwa katika maendeleo, kwa sababu unapowapa watu taarifa mbalimbali unawafungulia fursa, unawapa uelewa, unawapa elimu, unawapa ujuzi, unawapa teknolojia, kwa mambo mengi yenye faida kutokana na vyombo vya habari. Lakini pia ni kweli kwamba duniani kote vyombo vya habari vinaanzishwa na vinaendeshwa kimkakati. Hilo sasa ni vizuri watu wengi walijue, na pengine Watanzania wenzangu wengi wakiona wakati fulani tunakuwa wakali wanadhani sisi ni wabaya, lakini sisi tunaangalia maslahi ya nchi yetu. Na hivi vyombo hata kwenye nchi zao vinatetea maslahi ya nchi zao. Sasa viko vyombo vya habari ambavyo tukivipima, tukifanya tathmini, tunaona kabisa pamoja na kutekeleza jukumu lao la kihabari, lakini vinao mwelekeo ambao kama nchi lazima tuchukue tahadhari, na kama nchi lazima tuilinde jamii yetu na watu wetu dhidi ya kuletewa simulizi, kwa Kikinga wanasema narrative, kuletewa simulizi zinazobagaza nchi yetu, zinazodhalilisha nchi yetu. Na ndio maana mimi ndio kazi yangu, nisipofanya hivyo Oscar nitakuwa sina kazi
Kabisa.
Na mimi nafurahi kwamba tunavyo vyombo vya habari vya ndani ya nchi ambavyo hata nchi inapopita wakati mgumu vinazungumza lugha moja na Watanzania wote. Kwa sababu ndugu zangu, leo nyinyi mko hapa mnatangaza, mnaishi Tanzania, hamuishi nje ya Tanzania. Mkishatoka hapa studio mnakwenda nyumbani ambako kuna Watanzania wenzenu, ndugu, mke, watoto na wanajamii wote. Kwa hiyo wajibu wa kuilinda Tanzania kupitia vyombo vya habari ni wajibu wa kila Mtanzania, bila kujali ni askari, ni mkulima, ni mwandishi wa habari, ni daktari, ni mtu yeyote. Intelligence is a duty of everybody. Kila mmoja ni kazi yake. Kwa hiyo swali lako inawezekana nimejibu over and above, lakini mchango vinao, lakini sisi tunatambua pamoja na mchango vilionao, tunatambua vina serve interest gani, na tunakuwa wakati wote vigilant kujua mwelekeo huu una faida gani kwenye nchi yetu, huu hauna faida, na tufanye nini ili tusiwe tumekaribisha vyombo vya habari vya kutuletea habari za kimataifa lakini vikatuletea na madhara ya kimataifa.
Ndio.